Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi kwa sana pasikia best voice unapata ni Kube Drama inasomeka ni DRAMA huki usosera abakobwa bose. Welcome again kwa msha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Drama News Star, na siku ya leo tunakuletea zile update ambazo tayari kwenye mitandao ya kijamii utazipata sehemu ndogo. Hapa namzungumzia ni Mukobelwa Sebastien ama kupenda mwite Mr Champagne, hapa nikisema ni best artist of the year hapa kwetu nchini Burundi. Japo wanampania, lakini ni mmoja ndani ya wasanii ambayo tayari wameshajituma, tayari wanafanya vizuri. Lakini pia wacha nijiongeze caption ambayo ameiposti baada ya masaa mawili nyuma, aliandika kwamba nimefanyia nini mie? Ha, akasema kwamba passage afande ready, akitaka usikilize yote nimewafanyia nini mie. Na hapa pia akatuma YouTube channel yake, na hii pia inakuja kuonesha rasmi kuwa Mr Champagne ni moja ndani ya wasanii ambaye tayari wameshajituma, wasanii ambaye wanafaa kuitwa masuperstar. Lakini pia kwenye nyimbo ya JUYA NINI MIYE TU ni kuwa ni Mr Champagne akimshirikisha Lomanix akiwa pamoja na Afande Ready kutoka kule Bukavu ama Beke. Ni kwa nini wewe tu Mr Champagne, Mr Mukobelwa, ni kwa nini hawakuweza kumweka kwenye playlist ya wasanii wa hapa kwetu nchini Burundi? Basi baadaye mimi acha nikujuze ni kitu gani ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu anaongelea ya kwake. Lakini pia hii imekuja na playlist kama hii. Wamoja wamesema kuberiki umuririmbyi Mr Champagne atashizwe kuri rutonde, lakini pia yeye ameweza kujitetea akasema kwamba ni bora punda afe ila mzigo ufike. Ni moja ndani ya mastaa ambao wanaweza kujitambulisha ni kitu gani ambacho wanaweza kusaidia nchi ya Burundi. Back in days ameweza kuzungumzia kwamba yeye wanasema sio Mrundi, lakini ndiyo anaitambulisha nchi yetu ya Burundi. Kabla sijakuletea hiyo playlist ya Mr Champagne ambayo hakuweza kuhudhuria kama wasanii wa Burundi, ngoja nikupigie majibu ambazo ameweza kunijibu Champagne.
Mie niko kichwa. Niko kichwa. Niliangalia hiyo foto nikakala chini. Nikasema watu niwachilie nini?
Niba kandi ari wewe uriko uramubesha.
Kaeka baba. Mie niko kichwa. Niko kichwa. Niliangalia hiyo foto nikakala chini. Nikasema watu niwachilie nini?
Niba kandi ari wewe uriko uramubesha.
Kaikala chini. Kichwa ikarudia, ikapanda, ikashuka, tukapata jibu. Parapata yao. Artiste burundais international. Ndio niveau yangu. Ukikuwa na besoin ya news zangu ni ma RFI, ma BBC, ma Trace, ma TV5, ma France 24, ma Wasafi, ndio kwenye utapata news za Mr Champagne. Oui, oui.
E bana, inatawalika hivyo. Hii ni kubwa ya Mr Champagne ambayo ni baada ya kuona playlist ambayo tayari imeshazaga kwenye mitandao ya kijamii, nikaweza kumuuliza vipi bro, inakuwaje? Majibu yalikuja ni haya. Na hii pia unaweza kaita juu ya nini mie tu, juu ya nini mie tu, kwenye saa 1 dakika 25 imeshakamilisha viewers 900 kamili.
Hizi siku na mimi sijielewi, wananiongelea sana, sijue kwa nani niko na nini, wananionea sana.
Na pia wacha nikuzungumzie hizi ambazo zina muhusu msanii Mr Champagne kutokana jinsi akuweza kuingia kwenye hii playlist kubwa ambayo imeweza kuandaliwa na mastaa. Lakini ikumbuke kwamba sio Mr Champagne peke yake. Aliandika kwenye kurasa wake wa WhatsApp na huku akitia kwenye status akasema, naona mamedia online nyingi zinaposti picha ya wasanii wa Burundi kisha mashabiki wakaambia eti wanamtag na kuweza kumuuliza kwa nini. Lakini pia inakuja imewekwa playlist hii kwa category kadhaa. Imekuja ni legendary, superstar, star, artist populaire, artist underground. Na hii pia moja ndani ya legend imeweza kupostiwa Jean Pierre Nimbona kama Kidumu, Mugani Desire na Abubakar Karume kama Sat B. Na hii pia imekuja upande wa legend kama hao watatu. Hatukuweza kumuona baadhi ya wengine wengine huko nyuma. Na hii ikaja kuzungumzia pia upande wa ma superstar, tunaweza kumuona Drama T pamoja na DJ Fernando.
Hiyo ndo category ya watu wawili ambao wameweza kupatikana kwa ma superstar, na ya tatu pia imeweza kuonekana mastar, nikimwanzia Melanin Boy kama Gusto, mwingine akasema kama ni D1 Double J B Face Kirikou Lino G MB Data mweze kutoa done, na hii pia imekuja kwa Monkenzi, Natasha Monia Flair, Vichou Love, DJ Phil Bite, Alflo, Esther Nish, Trey Zoro ama Trey and Robbie Boy with Design, Berry Music, Alvin Smith, Nelly Van Nice, kaja Emery San, Eli Pro, Loli Lo kwa ma artiste populaire, Chris MB, Monster Land and Mwag Oleg Kiki Touré, na hii kaja kama Bell Nice, mke wa bosi huyu, December, Easy Boy, Native, Kingorongoro, Fabilove, MT number 1, Stilozofi, Thompson the Voice ama Thompson, Yan Music, Kakeza Rock, Kelina, Clementine Kevi, Ines Ragel, Young Spirit, Benturo, Tasha Oda, Ivan Metu Brown, Dia Magli. Na hii pia ndi playlist ambayo wameweza kuonekana wasanii ama mastaa kama hawa. Lakini pia tukumbushie kwamba kuna baadhi ya hii playlist ambayo mpaka sasa hawajaelewa ni nani aliweza kuifanya. Tukiachana na hizo, ni kufikishie sababu ya ngoma hii kusikika kwenye YouTube channel yake Mr Champagne. Hapa unahisi nataka niongelee kitu gani tena kwa hii nyimbo? Hii nyimbo jamani, ina mengi sana ama ina makubwa ambayo tayari imekuwa imeshayandaa huko nyuma, lakini ni vile tu.
Ambia wale walikuwazia champagne bila
Hii Niko Tu inatawanyika kwenye YouTube ya Mr Champagne. Mpaka sasa bado tuna subscribe kama 70,000 na karibu tu tunaweza tukachukua tunzo yetu ya silver. Lakini pia ilikuwa sio madhumuni ya Mr Champagne kufanya kolabo hii na Christian Bella. Dhumuni kubwa ilikuwa ni kumuinda chui pale Tanzania kama Rayvanny ama Vanny Boy, lakini haikuweza kufanyika hivyo. Hii pia imeweza kuonekana baadhi ya mashabiki wa Mr Champagne wakakwazika kwa hili jambo. Ni kwa nini hatukuwa tumemtegemea Christian Bella kupitia kolabo hii ya Niko Tu? Lakini ni kolabo namba 2 kama sahau, kumradhi, ni kolabo namba 2 ambayo tayari imeshafanyiwa pamoja na Mr Champagne. Hii Niko Tu ilikuwa kwenye press conference miezi kadhaa iliyopita tukiwa pale Kiriri Garden, imeweza kuonekana ameongea mengi sana, ameongea mengi sana kwenye press conference. Rayvanny akasema pekee kuwa iko ridhaa kufanya kolabo hii ama iko ridhaa kufanya remix hii na Mr Champagne. Mpaka sasa Mr Champagne alikuwa ameshakamilisha zaidi ya dala 3,000 na vitu, huku akiwa akiwinda kolabo pamoja na Chui, lakini ndio hivyo tena haikuwezekana. Baada ya Mr Champagne kuona kama Rayvanny ama sauti ya Rayvanny sio riski kwa ngoma ya Niko Tu, akawa alimchukua CBO ama nikisema ni Christian Bella Obama ama Christian Bella Obama, ndo maana ya CBO. Akawa akisema basi njoo niwekee baraka, hakika nifike basi nchini niko na sauti ya mtu kadhaa kutoka kwenye nchi fulani. Imetawanika hivyo, lakini pia tukiachana na hizo, nichukue hii moja ambayo labda imekuja kwa kasi, lakini mpaka sasa imezamia wapi? Hii inamchukua kijana ambayo tayari anakuja vizuri ama anajitahidi kuanza kuja.
Naona leo.
Inatawanyika kama nyimbo Nimekubali kutokea The Scorpion Entertainment. Hapa nikisema ni msanii ambaye anatawanyika kwa jina la Bienvenu Rahim. Ila pia wazazi waliweza kumpatia baraka na kumwambia kwamba kila la kheri mwanangu, fanya hivyo. Na hapa ilikuwa ni tarehe 16 Novemba ndio ameweza kualika baadhi ya ndugu jamaa na marafiki, na huku akienda kuipokea shahada ya kumaliza masomo yake. Basi mzazi wa msanii huu Costa ameweza kutoa bless mbele za watu, mbele ya rafiki zake, mbele ya ndugu zake, na akisema kwamba anamruhusu mtoto kuimba na pia awe na mafanikio. Ni nyimbo inaitwa Nimekubali. Habari zake kamili tutazipata kwenye kipindi kifuatacho. Moja kwa moja basi ni kuage kama hatujakuwa mbali na mada ya leo.
Nirudie tena, juu ya nini mie tu, juu ya nini mie tu. Hii ni Mr Champagne. Audio imefanywa na Bad Best, the king of mix ama the king of beats. Unaweza kumuita hivyo kutokana na project ya ugali ambao unampelekea.
Ugomvi wangu aligombanie Mola, namuachia Mola. Ugomvi wangu aligombanie Mola. Juu ya nini mie tu? Juu ya nini mie tu?
Bana, niseme tena asante na shukrani msha subscribe to YouTube channel yangu, basi tuwe sambamba. Ni Drama Star News. Kuanzia sasa mnaweza kusipata zile update kupitia East Africa na wasanii wa hapa kwetu nyumbani nchini Burundi. Basi niite Msakatonge hivyo, ama nikisema tena unaweza ukatumia jina la Kube Drama, DRAMA. Ciao ciao.